Uchangamkie fursa, lazima uchangamkie fursa. Unaona bwana? Mimi hakuna kitu kibaya kwangu ambacho nakiona kinanipa maumivu kama watoto wanaporudi likizo alafu siwezi hata kuwapa kuku wa kula. Umejitahidi sana, umenunua ng'ombe, nyama ya ng'ombe. Mimi huwa napata shida sana. Napenda mtoto anaporudi nyumbani abadilishe diet kwa mpaka asikie yani yuko vizuri, anasikia mwenyewe yani anajisikia yuko, ana feel proud. Ana feel proud na wazazi. Kwa sababu akitaka kuku anakula, akitaka mayai anakula, anachemsha, anakaanga, unaona? Basi hicho kitu mimi huwa nakipenda sana. Nakipenda sana kwa sababu najua maisha wanaoishi shuleni na jinsi wanavyohangaika na vyakula vya shuleni. Wakati mwingine wanajua wanagaiwa chakula hawashibi. Chakula kile shuleni huwa hawashibi. Unaona? Na nashindwa kutumia neno la kwamba wanapunjwa, lakini nasema kwamba hawashibi. Ni vipimo wanavyotumia shule kulingana na makubaliano yao. Kwa hiyo mtoto akirudi nyumbani kutoka shule unamwona kabisa hata afya yake imedhoofika. Kwa hiyo sasa mimi mwanangu akirudi shule hapa kwanza lazima apate zile nani beetroots, kama sio beetroots apate zile rosella zile za kuongeza damu, lakini na makemikola na maribenda yale nini, unaona? Lakini na chakula. Wewe mtoto wako anaporudi shule, wewe muangalie usoni rangi yake, utaona rangi yake imebadilika, lakini pia macho, mfunue yale macho. Utaona kuna weupe, kuna ukuwa na upungufu wa damu kulingana na vyakula wanavyokula shuleni. Wanakula ili kushiba, ni vyakula ambavyo haviwezi kujenga ngozi na kujenga afya ya mwili. Kwa hiyo mimi napenda wanapokuja nyumbani wanangu wakutane na mavyakula ya aina yake, yani vile ambavyo wanavimisi, wanaweza wakavikuta labda kwenye pub, wanaweza wakavikuta kwenye restaurant, wanaweza wakavikuta.